Kuhusu maumivu. Mambo ya kujua kuhusu maumivu. Jambo la kwanza, maumivu ni jambo ambalo kila aliye chini ya jua hili anapitia au amewahi kupitia. Maumivu ni jambo ambalo kila anayeishi chini ya jua hili amepitia au anapitia. Hakuna mtu ambaye yuko excluded. Kila ambaye anaishi chini ya jua hili anapitia au amewahi kupitia. Hakuna mtu ambaye hajawahi kupitia maumivu. Na nitakuja kueleza huko mbele kwa nini nasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambaye anayeutawala ni muovu. Kwa sababu chanzo cha mambo mengi yanayoumiza ni uovu. Ni shetani. Anaweza kutumia watu, anaweza kutumia hali ya hewa, akatumia mazingira, lakini ni yeye ni muovu. Kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Tunaishi kujua jambo la kwanza ni kwamba kila aliye chini ya jua hili ameshawahi kupitia mambo ya kuumiza au anapitia, kwa sababu tunaishi chini ya mtu ambaye ni muovu. Nafikiri kuna kitabu cha Mithali anasema mtu muovu anapotawala mji waga unafanya unaugua. Sasa shetani yeye atawali sehemu tu, atatawala dunia nzima. That's why kuna mambo mengi. Naona watu wanasema hivi, kama Mungu yupo, kwa nini mambo mabaya yanatokea? Yanatokea kwa sababu mtu ambaye Mungu alimpa kazi ya kukaa kwenye dunia na kuilinda na kuitunza, alimpa mwingine. Naongea vizuri? Alimpa mwingine. Kwa hiyo usianze kumlaumu Mungu. Kuna mwingine hapo, usiache kumwabudu Mungu, mimi kama Mungu ndio hivi mimi niachane. Hapana. Hapana, mimi niko hapa kumtetea Mungu. Hii issue ilikuwa ni kwamba alimkabidhi mtoto wake mmoja ulimwengu kwamba mimi nakupa hii kazi. Kupitia wewe dunia nzima hii ijae. Kupitia wewe mimi nitatawala hapa kupitia wewe. Yeye akaamua kugawa urithi. Sasa tufanyaje? That's why mambo ya kuuma yako, kwa sababu anayetawala ulimwengu huu ni muovu. Anapenda kuporomosha magorofa kwa ugaidi. Anapenda. Anapenda akisikia watu wamepata ajali wamekufa watu mia ngapi, anapenda. Anapenda. Nilikuwa najua Marekani juzi tarehe 9 walikuwa wanasherehekea ile September 11, wale ambao walikuwepo September 2, 2001, ile walipopiga ile ma Twin Towers. Hivi ilikuwa ni World Trade, vituo vya biashara vya kimataifa kule New York. Walikufa watu karibu si elfu ngapi, 3,000 sijui. Anapenda. Kwa siku zote ukipitia kitu kigumu, jambo la kwanza usianze kuona Mungu ni mbaya. Mungu hapendi kukuumiza wewe. Mimi unajua kwa nini nianza kutafuta hizo scriptures na Mungu akasaidia kuanza kuziona? Ni baada ya kusema hata mwenyewe nilikuwa nashangaa, Mungu, what is going on? Kama wewe kweli ni Mungu mzuri, why am I passing through this? Kwa nini maisha yangu yanapitia hapa? Kwa nini maisha yangu yamejaa huzuni namna hii? Mimi kuna miaka jamani, kwa sisi kwetu kwa inaitwa bandika bandua. Akifa huyu anakuwa anaanza kuumwa. Akiwa mahututi anapokufa anaanza kuumwa mwingine. Ha! Nikamwambia Bwana Yesu, kwani sisi wengine? Alafu nilikuwa mdogo, nilikuwa kama nimeanza kuona maiti kwa mara ya kwanza nikiwa na miaka 8. Maiti ya baba marehemu babu yangu, miaka 8. Mpaka kila siku, kila mwaka, mpaka tunaanza kusema, huu ukoo mwenzangu sio alimkosea mtu kitu gani? Kila mwaka wanakufa wao tu. Kila mwaka wanakufa wao tu. Kwa hiyo nimeshuhudia mambo ya kuuma, watu wanaumwa, wanaumwa, wanaumwa. Sorry. Mambo ya kutisha nyumbani mpaka nikaanza kumwambia Mungu. Kwa hiyo Mungu kaona kwamba mimi unifanye nikulie hapa. Wacha ungenipeleka nikakulie nyumba ile pale. Mbona pale sijai kusikia msiba? Kwa sababu ya mambo ya kuuma. Lakini nikaja kujua baadaye, ndio nikaanza kunafunua Biblia mwenyewe nikiwa mdogo, nataka kutafuta what is going on, kwa nini? Nikagundua Mungu hahusiki. Kuanzia wakati huo siwezi kumlaumu mimi sasa kumlalamikia Mungu. I cannot. Mungu hahusiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine la kujua kuhusu maumivu. Maumivu yanaathiri mtu anavyohusiana na yeye mwenyewe, anavyohusiana na watu wengine na anavyohusiana na Mungu. Maumivu yanaathiri mtu anavyohusiana na yeye mwenyewe, anavyohusiana na watu wengine na anavyohusiana na Mungu. Maumivu yanaathiri sana mtu anavyohusiana na yeye mwenyewe, Ambavyo anamkaribia Mungu kwenye maombi Pastor Eskaka. Yaani ilikuwa kama kila tukiwa tunaomba kila mtu amewekewa mic, alafu kila mtu tunakuwa tunasikia hivi. Yaani kuna mtu mchungaji ungechoka, ungeona kazi ya mchungaji ni ngumu. Mtu anaanza, Baba, mimi sio kitu mbele zako. Mimi ni takataka tu. Mimi ni mende tu, mimi ni mdudu. Naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe sana. Nimekosa, takasa moyo wangu, takasa mwili wangu. Yaani anamapproach Mungu kama Mungu ni jitu fulani hivi babe. Anamapproach Mungu kama ni mtu fulani ambaye amekaa na ngoja kumrarua, yani ampige magumi, yani kwamba kwa nini umekosea. Nikaja kujifunza there is no one who is very loving like Jesus. Ngoja kuna mtu nimsaidie hapa. Na ndio maana kuna wengine hata kuomba hawezi, kwa sababu mtazamo alionao kuhusu Mungu ni mbaya. Mimi unajua kuna kazi nilikuwa siwezi kumwambia Mungu nakupenda. Nakupenda. Akasema, mwenzangu sitaki kumwambia Mungu uongo. Bwana tunyamaze kimya, nifunge macho wengine waanze kuabudu. Nakupenda. Najua hamna. Acha mambo hayo, acha usanii, kupenda wapi? Kwa sababu yeye mwenyewe sina uhakika kama ananipenda. Mimi nampendaje? Kwa sababu ya maumivu, kuna watu hawaamini kwenye kupendwa. Na hasa na Mungu. Kama Mungu alikuwa ananipenda, kwani alichukua wazazi wangu? Kama Mungu alikuwa ananipenda, kwani aliruhusu nikafanya hivi nikiwa mdogo? Kama Mungu alikuwa ananipenda, kwani aliruhusu sijui fulani aondoke? Kama Mungu, hata mimi nilikuwa hivyo hivyo. Mpaka Mungu alipoweza kunisaidia kufungua Biblia mimi mwenyewe, kuona mambo, kuona the way God loves me. That's why now I encourage. Wake na muda wa kumwabudu Mungu bwana. Mungu anajifunuanga kwamba ni Mungu anapenda ukiwa peke yako. Kuna vitu Mungu anaweza kufanya ukiwa hapa na watu. Ukiwa peke yako chumbani utashangaa. Kuna vitu anaweza kukuambia, kuna vitu anaweza kukuonyesha. I love you. You are my precious child. You are so precious to me. I love you. I love you. I love you. Mpaka ile sasa imeingia ndani. Sasa dada amekuja ananiambia eti usiwe wewe sina nini. Wewe Mungu ananipenda wewe. Wewe mimi wewe nione hivi hivi. Mimi. Naambia shetani wewe mimi mtu hivi mimi. Oh, pia mimi. Kwa nini? Kwa sababu nimeshajua Mungu amenisaidia, ameniponya, kwa hiyo ninamuona Mungu kwa namna sahihi. Kuna mtu hata anavyojichukulia yeye mwenyewe anajichukulia vibaya. Anajiangalia kwenye kioo. Yaani sura yake tunaona imekaa hivi, iko straight hivi. Yeye anaona imekaa hivi. Maumivu ni mabaya, maumivu ni mabaya. Anaona imekaa hivi. Anasema, yaani haya macho yangekaa yameenda ingekuwa hivi, yaani kama ya Flasenga. Haya masikio ingekuwa sio makubwa, ingekuwa madogo madogo, yale madogo hivi. Tena wadada ndio sana. Kwa kila kikaa najiona mimi, yaani mimi ni mjinga. Kisha tuna mtu akiongea na mimi, yaani mimi ni mjinga. Yaani kila mimi ni mjinga. Jamani, yaani mimi Mungu ananiadhibu kwa sababu ya mambo niliyofanya. Kaambia wewe hamna. Haya hamna, huwezi kuniambia kitu. Na usije ukaomba mtu achanganye maumivu na dini. Na dini mume wangu. Kwisha. Kila anachomwambia hamna. Hata Ayubu alipitia mateso. Mimi Mungu ananiadhibu. Biblia inasema kwamba vitu tuone kwamba ni sawa tunapoadhibiwa na Mungu tunapokosea. Kwa Mungu mimi Mungu ananiadhibu. Wewe mchungaji tulia. Mungu anaweza kukuadhibu wewe kwa kuacha uteseke. Lakini kuna watu pia hata kuhusiana na watu wengine ni kazi. Ni kazi. Kuna mama mtaa mzima wanamjua yeye ndio mama bondia. Mtaa mzima yule mama ukianza ugomvi anagombana na wewe. Anagombana na watu watakuja kuamlia. Kila mtu kuanzia balozi. Kwa mimi na mama mdogo alikuwa akiitwa, anaandikiwa barua za kuitwa kwa balozi. Anafika balozi, anatukana kuanzia balozi. Balozi anatukana, anatukana kila mtu, kila mtu, kila mtu. Hapo huyo bwana msifia pale. Yaani hakuna kibaya kama mtu ambaye ameumia jamani. Yaani balozi hana hamu na mimi. Anambia wewe.
Wewe unajijua, nenda ndani. Ni maumivu, sio eti mimi nampenda Mungu, anakuja kujisimamia, ajisimamii. Ni maumivu. Kuna mwingine yuko mtandaoni ana followers wengi tu.
Eh, kweli.
Anafundisha mabinti, yani wewe hujaolewa kwenda kupika. Kaeka makucha hivi. Hakuna hujaolewa kwenda kupika wewe. Si nani? Nikasema mbona wanamsikiza dada jamani ana kazi. Huyu ana shida.
Mgonjwa.
Mgonjwa huyu. Ila watu wanamsikiliza na wanakuwa wanasema ni kweli kabisa, unachoongea ni sahihi. Hawa wanaume wanatukandamiza sana. Mtu yeyote anayeumwa hawezi kuhusiana na watu. Kitu kidogo tu analipuka mitusi. Hivi kuna watu wengine matusi yako wapi kwenye miili yao? Yaani mtu anazibua tusi hivi. Alafu kwa sauti yani. Yesu wangu. Hakuna mtu anaweza kumwamlia. Akisha yani kuna piki akifika hakuna mtu anaweza kumwamlia huyo mtu. Wanaume wana kazi, anaishi na mtu anaongea. Kuna ndugu yangu ananiambia, niko siku nikiamua naweza nikaanza kulia kutoka tunalala mpaka asubuhi. Niko hapa. Naishi bila kwenye ndoa bila kulia. Nalia ili nibembelezwe. Mimi nikabaki niko. Sasa mbona sielewi? Yaani nielezee vizuri. Sasa kabisa. Hapa akaja mimi kadakia. Ndio hivyo kulia ni muhimu. Yaani mtu lazima ukae siku moja tu amua unaanza kujiliza pale kwenye nyumbani. Unalia usiku mzima niko. Au mimi ndo nina shida hapa mimi. Ndugu zangu kabisa wananiambia hivi. Wanaumwa. Vijana wa kiume. Nikishafundisha hili somo, sijasema wewe unaangalia watu hivi, lakini ukikuta mtu anaumwa msaidie. Usianze kumrush mtu kwenye ndoa mtu anayeumwa. You will see every color. Hata ambazo wanasayansi hawajagundua. You will see them. Utaona kila rangi, kila rangi, hata ambazo sisi hatuzijui utagundua. Utafungua na kwambia. Jambo lingine. Maumivu yanaathiri ufanyaji wa mtu wa maamuzi. Maumivu yanaathiri sana ufanyaji wa mtu wa maamuzi. Mtu yote ambaye ana maumivu ni mtu ambaye ana shida kwenye kufanya maamuzi. Yaani pastor anakuja mtu kwenye counseling, unaanza kumcancel pale. Unajua au unafundisha mahusiano, sifa za mtu anataka kukuoa, anakusikiliza kutoka pale, unaona ameelewa, analipokea ile neno kwa furaha. Unakuja kusikia tukio alilopiga. Unabaki jamani, kwani mimi upako sina? Mimi sieleweki kanisani, sio ueleweki mchungaji. Yaani watu umeongea pale alikuelewa, lakini lile neno likachanganyika na maumivu ndani. Sio imani, sio imani, mtu maumivu. Kwa hiyo mtu yote ambaye ana maumivu, ndio maana nawaambia hivi, jamani, before mkubaliane hao wakaka, poneni kwanza. Unaweza ukakubalia mtu leo hii, ukakubalia kwa gift, lakini Mungu akawa amekuandalia akupatie Prado, unajua. Naongea tena. Unaweza ukakubalia mtu ambaye ni Vitz IST. Kumbe Mungu ana mpango kupatia V8. Ndio unaingia kwenye ndoa unasema kaka watu. Hivi mbona mjinga hivi? Yaani kwa sababu ulimchagulia kwenye maumivu yako. Haukuwa sawa. Kwa sababu mtu ambaye ana maumivu ni mtu ambaye lazima hajichukulii kwa viwango ambavyo Mungu na mbingu zinamuona. Lazima anajichukulia chini. Kwa maamuzi yake yote anachagulia chini. Wewe kubali tu. Utakuja utusimulie. Nacheka basi. Utakuja utusimulie. Unaweza kuchagua, mimi sijasema kwamba watu ni wabaya, umenisikia? Ninachosemea mimi ni kwamba hivi kuna mtu ambaye anaweza kuwa ni bora kuliko huyo alikuwa anamuona saa hizi. Kinachoona kwamba kinachofanya uone mtu ni mtu bora saa hizi ni kwa sababu ya ulivyo, unavyojiona, ajionavyo mtu nafsi mwake ndivyo alivyo, unavyojipimia. Unajua sasa Mungu akitoa hapa tangazo, nimeamua wakaka hao wote hapo, hao wote hapo, kila binti achague. Utashangaa.
Abigaili aliolewaje na Nabali? Biblia inamuita alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mwovu. Alafu alikuwa hajali watu, mtu asiye na adabu. Alikuwa mtu ambaye ni akali. Sijui kwa nini waliandika ile jambo pale. Naenda kusoma na yenyewe mwenyewe. Mtu anachagua kitu cha ajabu mpaka watu ambao hawajaokoka wanasema, ah, ila kia Mungu pale kwa ile dada kweli alipigwa sasa. Pale alipigwa. Ulichagulia kwenye maumivu. Na wafundisha healing before dealing. Please. Ukipona utaanza kuona thamani, utagundua kwamba kumbe ni wa muhimu sana, ni wa thamani sana. The same hata watoto wa kiume. Yaani unakuta kijana amesoma, anaenda kutafuta mwanamke mmoja. Yaani hata unajua mtu ukimwangalia hivi, yaani question hazi balance, yani kwa sababu watu sisi huko nje wanatuona, kuna namna mtu anakuja sasa, yule kijana yule tunangoja atakavyooa. Akija hapo anatuletea mchumba mmoja hapa, yani mimi siko against watu kuchagua mtu yeyote, lakini nasema hivi, unaweza kuchagua mtu, kijana wa kiume, chagua mtu kwa kule unakoenda bwana. Si bwana mfundisha kila siku hapa, chagua mtu kwa kule unakoenda, sio saizi ulipo hapa. Uchagui mwanamke ambaye anafanana na suruali mbili, no. Unachagua kule ambako utakuwa unachagua nguo ya kuvaa, unachagua kule ambako utakuwa na kila kitu, kwa sababu ukichagua mtu ambaye haeleweki saizi, ukifika kule mbele utasikia mtu anasema wewe unaona mimi naweza kwanza, anaambia mke wake, sio mtu kwenye harusi, tangulia. Ukisema kuna mwanamke anasema tangulia basi kaka. Kuisha. Hayuko proud na huyo mwanamke.
Yes.
Mtu ndio ukiongozana na mke wa mume wangu. Namna hii. Yaani mimi jamani napenda mume wangu kila ambacho ni kwanza nafurahi kwa sababu amenioa. Hata weje napenda hivi hivi.
Amen.
Kwa sababu gani? Yaani nichague nikiwa na seni, nikiwa na akili kabisa timamu zimetulia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maumivu yanaweza kuchagulia ukafanya maamuzi ya kijinga. Kuna watu wanafanya maamuzi ya ajabu mpaka yamewakosti. Na wanaume wengi ambao hawamjui Mungu, wasiokuwa na hofu ya Mungu, wanatumia hiyo sana kuwaharibu mabinti. Anajua binti anapenda attention, anapenda kupigiwa simu, anapenda kupewa zawadi, anapenda kutolewa out. Anafanya hayo. Binti hajakaa sawa, kashashika ujauzito. Sisemi hivi vibaya, lakini jamani, kizazi cha ndoa, binti ni msuli wa ziada hiyo. Sisemi vibaya, nasema ukweli. Please, poneni mfanye maamuzi ya maana. Nasema hivi, najua nimeshawahi kuingia mahali mpaka ushaingia kwenye mahusiano mpaka uje ukakaa hivi, hapa nimeingiaje hapa? Yaani hapa nimeingiaje? Na natokaje? Alafu nikwambie wanaume bwana, wanaume ambao yuko chini yako, yaani ambaye wewe uko bora kuliko yeye, anakung'ang'ania. Kaka alining'ang'ania mimi nyinyi. Sijasema kila anayeng'ang'ania kwa ni vibaya. Nasema hivi. Wakongo mimi. Alining'ang'ania. Anakuja nyumbani anapiga magoti analia. Sasa mimi kuna wakati ambao yaani mimi nikichoka kitu waga sijali, yaani tena kwa analia mimi nachoka zangu naondoka zangu. Ndugu wangu ananiambia dada msikilize, analia. Nikamwambia atanyamaza, akinyamaza ataondoka. Lakini nashukuru Mungu niliamua kukaza moyo vile. Kwa sababu ningejilegeza sio ningekuwa wapi mimi? Anaangalia. Kuna siku unaingia mlangoni pako unakuta karatasi, unafungua hivi mtu ameandika waraka. Mpenzi Evelyn. Siwezi kulala. Yaani kwa kweli nasikia moyo wangu umechanika chanika. Ndugu zangu, poneni, tupone, tuweze kufanya maamuzi ya maana. Tuliangalia movie moja, kuna mchungaji alianza kuanza kupanda kanisa, alianzia kanisa. Sio Mungu amemwambia. Mke wake alimuumiza, kama alimdharau, alimshusha, yani kwamba alikuwa kama amefanikiwa kuliko
Gombee ili nikigombea huko kwenye ubunge, yaani kama tuseme ubunge kwa wao kule sio ubunge, kwa tuseme huu ni ubunge. Ili sasa si mbunge, wewe hata kama umefanikiwa ila mimi nimeshakuzidi.
Aha, okay. Yaani haleluya.
Amen. Amen.
Ah, mambo si mambo. Ah, hapa nimeelewa kwa nini Mungu aliniambia nimpe afundishe. Yaani nimeonaje?
Yes.
Yaani kwamba kwanza namshukuru mke wangu kwa sababu amenisababisha niwe naangalia movie, sawa? Na movie nazoangalia movie za zenye akili, sawa? Na yeye ndo ananipa recommendation. Umeangalia Black Collar? Hebu angalia. Naiangalia, naenda kuangalia na sasa yule mtu alikuwa na mwanamke, sawa? Na katika kuwa na yule mke wake ni mwanamke mzuri, yani kwamba ni mwanamke mzuri, na naamini yule mwanamke alikuwa ni choleric.
Yes.
Afu yeye alikuwa ni pragmatic. Choleric ni watu ambao very aggressive, yani una watu fulani very aggressive, wana ukishaona mwanamke ni kiongozi na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni pragmatic, ni choleric. Kwa ni mtu mwenye maambition mengi, yani anapiga kazi. Kwa watu ofisini wanamsifia yule mwanamke sana kwamba aisee, yani huyu watu wengi wanaamini choleric mume wake ana enjoy, yani kwamba aisee marehemu, yani mwanamke ni hatari. Umeelewa? Lakini wewe ni pragmatic, ni watu ambao ni malezi, ni malezi. Sasa sisi malezi sio neno baya. Yani watu fulani ambao hawana ambition wao.
Hawana ambition.
Nipe tano. Hawana ambition kwenye maisha, yani ye wao wanataka tu, hawataki stress, hawataki shida. Sasa mke wake ni mtu wa hizo fighting nini, anapambana na nini. Kwa kazini anapiga vizuri na nini. Baadaye walipokuja kuoana wakajikuta wameanza kampuni moja. Yule mwanamke akaona kama kampuni haiendi. Why? Kwa sababu mwanaume sio anatoa maamuzi kwenye kampuni, wakajitenga, akaanzisha ya kwake. Alipoanzisha ya kwake ikaanza kuboom kuliko ya mume wake. Do you get what I'm saying? Na watu wakaanza kumsifia. Siku moja akapewa interview kwenye kuongea, akaongea neno ambalo sio zuri. Inawezekana hakuwa na nia mbaya, ila aliongea neno ambalo sio zuri, kwamba watu wanauliza kwa nini umeondoka kwenye kampuni ya mume wako? Kwa akasema it's like kwamba when you're a leader, sawa, yani kwamba kiongozi akiwa anaongozwa mambo yanakuwa mabaya, yani kwamba mimi ni kiongozi alafu naongozwa na mtu ambaye sio kiongozi, ambaye ni mume wake.
Ndio mambo yanakuwa magumu. Alafu naongoza mtu ambaye
Kwa hiyo nilipotoka kwenye kampuni mimi ni nini? Ni kiongozi. Kwa hiyo ile jambo mume wake akafanya akalisikia, lile jambo likamuumiza. Kwa ndoa ndio ikaanza kupata hapo shida, ndio akaanza kusema okay, ili niweze kucounterfeit hiki kitu mimi nigombee kwenye nafasi kubwa. Nacho point ya msingi kwamba maumivu yanaweza kufanya maamuzi ya kipumbavu ambayo atakosti, kwa sababu ile maamuzi yaliharibu kampuni yake, ya hadi yeye alimharibia akawa mtu ambaye sio, do you get what I'm saying? Lakini kwa sababu ya nini? Maumivu. Yeye alipaswa kudeal na tatizo, sio kuanza kudeal kwa namna hiyo kwamba itakiwa ni kwamba mke wangu nimeumia, na alikuwa sawa, kwa sababu hata mimi niliposikia sentensi mimi najua wanaume egocentric. Sisi ni watu ambao tunajimwambafai, yani hataki mambo ya wao. Wenyewe mnasemaje vijana? Alafu tena hamna kitu kinauma mwanaume kama mwanamke kukudharau. Bora mwanaume mwenzako. Mwanamke akikudharau au akakutendea jambo la kukudharau, unasikia kama kuchana moyo, sawa? Unataka kumprove wrong kwamba no, mimi siko hivyo. Sababu kwa aliumia ikasababisha afanye maamuzi ya kipumbavu. Ndio point ya msingi. Akafanya maamuzi yanafanya ya wrong cost. Kwa maumivu yanaweza kumsababisha mtu afanye maamuzi ya nini? Ya kijinga. Sio kwenye ndoa tu, hadi kwenye maeneo yote ya maisha watu wanafanya maamuzi ya kijinga kwa sababu ya nini? Ya maumivu.
Jambo lingine kuhusu maumivu. Maumivu yanasababisha mtu kuwa na hisia zilizopitiliza. Naelezea tu vizuri sana yani utanielewa. Maumivu yanapelekea kuwa na mtu kuwa na hisia ambazo zimepitiliza. Maumivu yanafanya mtu kuwa na hisia ambazo zimepitiliza. Sijasema hisia mbaya, nimesema hisia zilizopitiliza.
Extreme emotions.
Kuna mtu akifurahi hapa, akifurahi. Unajua kufurahi si kitu kibaya, si ndio? Ila kuna mtu akifurahi, Pastor Eskaka, kuna mtu akifurahi anaalika rafiki zake nyumbani na kuambia yani anaongea, yani amefurahi. Mtu mmoja ambaye alifurahi mpaka yakamkuta mambo ni Herode.
Ni kweli.
Herode alikuja kipindi sijui alichezaje siku ile, akacheza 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 akacheza, eti akajiapiza na kuapia, hata nusu ya ufalme wangu nakupatia, niombe chochote. Na akaanza kuapa na kuapia hivi hivi hivi, nisipokupatia nife. Kwa nini? Watu wengi ambao wana maumivu, they cannot control their emotions.
Niambie kweli, nishakuwafundisha hapa nikwambia hivi. Hakuna hisia ambayo inapaswa kukutawala. Wewe uko juu ya hisia. Jamani, kama Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 31 kwamba aliyetoka juu yuko juu ya yote, si ndio? Sasa hii mtu umetoka juu yuko juu, uko juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza, eh? Alafu ushinde na hisia za hasira. Every time ukigundua kwamba unapata hasira ambazo au unapata hisia ambazo huwezi kuzicontrol, kuna shida mahali. Nisikilize mimi, usiseme si ndivyo tulivyo kwetu, si ni watu wa kabila fulani. Sio issue ya kabila. Wewe ni uzao mteule, wewe ni taifa takatifu, wewe ni mtu wa milki ya Mungu. Ni Mchaga ambaye ni taifa takatifu, ni Mkuria ambaye ni uzao mteule, ni mtu wa milki ya Mungu. Niwaambie ukweli, huu ufalme ambao tumeingia una tabia zake. Naongea tena, huu ufalme ambao tumeingia una tabia zake. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 anasema, lakini tunda la Roho, anaanza kueleza pale tabia zetu kama wana wa ufalme. Anasema uvumilivu, kiasi, self control. Self control. Uwezo kana mimi nini bwana, nimepata hasira sana, mke wangu amenizingua, nimepiga makofi. Kuna namna na wewe ni mtu wa Mungu, kuna namna umejua. Kuna tabia lazima uwe nazo kama mtoto wa Mungu. Na hizo tabia nzuri ni kwamba hata kama unapoingia kwenye wokovu hauzipati mara moja, lakini ni kitu ambacho you develop it. Kinajengeka ndani, kinakuwa ndani. Tabia za kimungu zinakuwa ndani. Kwa hiyo sio sifa miaka mingapi kanisani na bado una hasira zile zile, sio sifa. Unajua kwa nini? Hujajua kwamba kwenye ufalme huu tuna tabia zetu. Kuna namna ya kuenenda kwenye ufalme huu. Kuna namna ya kuact kwenye ufalme huu. Kuna namna ya kureact kwenye ufalme huu. Ukishaanza kuona kila kitu kikitokea kinakuprovoke, kidogo tu unasikia hasira kali, unasikia hapo ukoti chupa ubamize mtu. Oh oh. Kuna shida mahali. Haya mambo yanafanya ndoa za watu zinakuwa ngumu. Ndoa, kuishi na mtu ambaye ana shida kwenye tabia ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Ni ngumu. Yaani mtu mwingine ukimkorofisha tu hivi anaweza katoa neno moja limekaa katikati, sio tusi. Yaani liko hapa katikati hapa, lakini kuna namna linakutendea mtu moyoni, yaani sio tusi, kuna namna tu yani hilo neno. Sasa mimi mdomo wangu nicheze. Yaani huu mdomo wangu mimi nicheze. Wewe ndugu yangu, hujajua kwenye ufalme sisi tuna tabia zetu. Hutakiwi kufuga mambo ambayo hayako kwenye ufalme wetu. Yes, haiwezekani. Ukiona uko hivyo ndugu yangu, kuna shida mahali. Hapo kuna mtu ameshajipanga sasa, mimi nikioa, yaani kwa kweli mwanamke wangu yeye ajipange. Mimi hasira zangu nazijua. Mimi nikioa hasira zangu nazijua. Mimi kupasua mtu sioni kazi mimi. Niliwaambia hapa kisa kimoja, nikamwambia kisa Mungu niachana na mtu ananisimulia mtumishi wa Mungu huyo, niko naye kwenye mahusiano, akaniambia nilitaka kupiga mtu niko Yaani kama nani hapa? Nani hapa mtu ni chair, nani chair hapa? Hamna chair. Kama Magola tuseme vile. Afu aje anamsimulia binti ambaye kule kwenye mahusiano, anambia nimetoka kupiga mtu nyumbani mimi kwa sitaki ujinga. Nikamwambia okay. Kwa hiyo siku ikatokea unaishi na mimi, utaota nipiga, siwezi kupiga. Nakupenda, siwezi kupiga. Acha kunipanga wewe. Ananipanga. Wewe acha mambo yako wewe. Yaani tumekaa wawili, nimekosea mimi. Kwa nini nimekosea nini? Ni mjinga bwana, mimi kama nimpige. Niambia ndugu yangu, mimi hamna. Wewe kuna siku utakuja unitie mimi kwenye friji wewe. Kwenye freezer. Hapana. Piga watu. Mtumishi wa Mungu. Hujasoma sifa za mtumishi wa Mungu wewe. Mtumishi wa Mungu atakuwa mwanana. Mtumishi wa Mungu atakuwa mtu ambaye hana hasira za haraka. Anajua namna ya kumjibu kila mtu. Unaweza kupiga watu. Hapo jina eti mtumishi wa Mungu, wewe una mtumishi wa Mungu wewe. Hiyo mikono uliyopigia mtu ndio ukainua mbele za Mungu, mikono mitakatifu hiyo. Ha? Unaweza? Naomba niseme kitu cha mwisho Kwenye yale mambo ya kujua au kuhusu maumivu. Nyakati tulizopo, hicho hata sikuandika sio mbaya. Ni nyakati za hatari. Ambazo bila kumjua Mungu au kujua Mungu anawezaje kuponya watu wake, unaweza kujikuta na wewe ni muhanga, kwa sababu mambo ya kuumiza yako mengi, watumishi wa Mungu. Watu wanaumiza, watu wanaumiza sana sana, tunaumiza sana sana, yani sana. Wakati usipojua namna ambavyo Mungu anaponya watu, I don't know, sijui utaishije kwenye dunia sasa hizi. Kwa sababu ndio dunia inazidi. Yani kuna mtu alisema, nafikiri ni baba akasema tulipofika hapa dunia haitawahi kurudi kuwa kawaida ilivyokuwa. Unajua zamani watu walikuwa na utu jamani. Lakini siku hizi watu utu umetoka. Utu hamna, huruma hamna, wema hamna. Dunia imefika mahali imekuwa, na tunakoelekea ndio kubaya zaidi, ndio kugumu zaidi. Sisi kama watoto ambao ni watoto wa Mungu lazima tujifunze, tusaidie watu huko mitaani. Pengine tutapunguza kusikia kila siku ukifungua mtandao, ukiangalia lazima ukute habari ya kutisha, lazima ukute kuna mauaji, lazima ukute kuna mtu afanye jambo la kushangaza yani. Bwana Yesu asifiwe sana.